Katika mkusanyiko wa taarifa za siasa, baadhi ya wabunge wa ODM kutoka magharibi ya Kenya waunga mkono Raila Odinga kugombea urais, huku kukiwa na mikutano mingine ya siasa katika kaunti za Marsabit na Embu. Shadrack Miti anaarifu.
Michakato ya kubuni miungano mbali na kuweka mikakati ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu ujao imeshika kasi. Katika kaunti ya Marsabit, juhudi za kubuni muungano wa kuwaleta wakazi na koo zote zinazoishi katika kaunti hiyo zimeanza. Gavana Ukur Yatani ameutaja umoja wa wakazi wa Marsabit kwa nguzo muhimu katika kuleta udhabiti wa kaunti hiyo.
Kama viongozi wanazungumza, kama viongozi wanashirikiana, kama viongozi wanatunza msingi ya amani na dunia hii sasa wananchi wanaishi kama ndugu na dada, wanaishi kama jirani nzuri. Tumeweka bidii na hiyo bidii ndio tunataka turudie mara ya pili.
Na katika kaunti ya Busia, viongozi wanawake wameendeleza siasa za kumpigia debe kinara ODM Raila Odinga. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, wanawake hao wamemtaja Raila kuwa kiongozi wa pekee aliye na nia ya kufanikisha na kulinda ugatuzi.
Raila Amolo Odinga has fought for this country for far too long. We cannot even think of not having Raila Amolo Odinga in politics. Tushaifikiria kitu kama hiyo?
Na katika kaunti ya Embu, Seneta Lenny Kivuti ameendeleza juhudi za kutaka kumng'atua Martin Wambora kwa kuzinadi sera zake na zile za chama cha Chapchap.
Mimi ningetaka sio maendeleo ya kungoja mwaka nenda mwaka rudi, tungetaka maendeleo chap chap. Tukisema barabara zinakuja chap chap.
Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.